Wale wachungaji wakarudi huku wanamtukuza Mungu na kumsifu kwa mambo yote waliyoyasikia na kuyaona kama walivyoambiwa. Wapendwa taifa la Mungu, nadhani mnatambua kwamba misa hii haiwezi kuwa fupi wala haiwezi kuwa ndefu, kwa sababu tutaendelea kuwepo humu kanisani mpaka mwakani. Ndugu zangu, huwa mara nyingi sana napenda kukumbuka mfano ufuatao, kwamba kulikuwa na jamaa watatu waliokwenda kwenye baa moja kunywa pombe. Basi wakanywa wakalewa. Baadaye wakakubaliana warudi nyumbani, na walikuwa wanaishi katika nyumba za majirani. Kwa hivyo wakatafuta usafiri wa pamoja, basi wakachukua taxi na waliweza kupata usafiri nje tu ya hiyo baa. Mmoja akaketi katika kiti cha pembeni ya dereva mbele, na wawili wakaketi katika viti vya nyuma yao. Sasa yule dereva akaangalia na kufikiri, akasema hawa kiasi fulani hawako sawa. Basi dereva akawasha gari, lakini hakuondoa gari. Akaanza kupiga zile wanaita resi. Akazima gari, akawaambia tumefika. Wale waloketi kule nyuma, mmoja akamwambia dereva kwa ukali, ningejua kama spidi yako ndio hii nisingepanda hii gari. Lakini akatoa anachotakiwa kulipa akampa yule dereva. Mwingine tena aliyoketi kule nyuma akamwambia, ujue kwamba sisi tuna familia, kwa spidi ya namna hii ungetuua sisi, tunategemewa kwenye familia zetu. Lakini naye akatoa pesa akamlipa. Sasa yule aliyeketi pale mbele akamwangalia yule dereva, akampiga kibao usoni. Sasa yule dereva akaogopa, akajua huyu amejua ujanja ule ambao aliutumia. Dereva ilikuwa bado kidogo aanze kuomba msamaha, lakini huyu akamwambia yule dereva, angalia spidi yako. Na mwenyewe akatoa pesa akalipa. Basi wakamshukuru dereva wakashuka.
Waliposhuka, walipogeuza macho wakaona kibao kimeandikwa Makuti Bar. Wakaangaliana usoni, wakachekana. Unajua walevi ni rahisi sana kuchekana. Wakachekana. Wakajikuta wapo pale walipotoka, na imewagharimu kusafiri bila kuondoka pale walipotoka. Kutafakari juu ya shukrani yetu kwa Mwenyezi Mungu kwa mwaka huu unaoishia 2022. Tumeuanza huu mwaka tukiwa na malengo na matumaini na matarajio kama vile tunavyokuwa nayo sasa kwa mwaka unaofuata. Na katika mwaka mzima wa ufuasi wetu ama wa utumishi wetu umetugharimu, sababu Kristo anasema anayetaka kunifuata ajitwike msalaba wake, ajikane nafsi yake, anifuate. Kwa hivi ufuasi wetu umetugharimu. Tumetoa gharama ya ufuasi wetu kwa mwaka mzima. Lakini je, tumesafiri? Tumeondoka pale tulipokuwa? Afadhali wale walevi wakajikuta wamebaki pale walipokuwa. Lakini si ajabu wengine tumerudi mwaka 2021, kwamba sio tu hatukutembea katika mwaka huu wa 2022 katika malengo ya utumishi na ufuasi wetu, lakini pengine tumerudi nyuma zaidi na tumelipa gharama ya safari hiyo. Ndugu zangu, pamoja na namna ambavyo tumeishi katika mwaka huu wa 2022, kila mmoja wetu ameshuhudia upendo wa Mwenyezi Mungu, huruma ya Mwenyezi Mungu, msamaha wa Mwenyezi Mungu. Lakini tumeuona na utukufu wa Mwenyezi Mungu tunapomtambua Mama Bikira Maria kama mama wa Mungu. Na ndio maana tunaambiwa wale wachungaji wakarudi huku wanamtukuza Mungu na kumsifu kwa mambo yote waliyoyasikia na kuyaona kama walivyoambiwa. Ndugu zangu, pengine tunatafuta nini cha kumshukuru Mwenyezi Mungu? Tupo ambao tumeona kwamba katika mwaka huu badala ya kufanikiwa tumeshindwa. Malengo yetu hayakutimia vile ilivyopaswa.
Na wengine tumeishi katika mwaka huu kama watu waliokata tamaa. Wengine tumeishi mwaka huu na tunaumaliza mwaka tukiwa watu wenye wasiwasi, tuliofarakana. Tumepoteza ndugu na jamaa. Wengine hatuna matumaini ama matarajio tena ya ajira. Tunamaliza mwaka pengine hatujui tutaanzaje mwaka unaofuata. Na hivi hayo yanatufanya tupoteze ladha ya ufuasi, ladha ya utumishi. Na matokeo yake tunajikuta tunaona pengine kila mtu ajaye mbele yako ni adui, kwamba hana nia njema nawe. Lakini katika yote hayo mimi nawaalika tumshukuru Mwenyezi Mungu. Tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa lipi? Kwanza, sababu ya kumshukuru Mwenyezi Mungu kama tulivyosikia katika somo la kwanza, tuna baraka ya Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu akubarikie na kukulinda, akuangazie nuru ya uso wake na kukupa amani. Hilo ni somo ambalo tumesikia la kwanza kila tarehe 1 ya mwezi wa kwanza wa kila mwaka tunasikia somo hilo, kwamba tuna sababu ya kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu tumeuanza mwaka na amani ya Mwenyezi Mungu na baraka ya Mwenyezi Mungu na uwepo wa Mwenyezi Mungu. Ndio maana tunamtambua Mama Bikira Maria kama mama wa Mungu kwa kubeba mimba na kumzaa mtoto Yesu. Mtu mwingine labda aliiba, na kuna wakati akawa na hofu kwamba kwa kitendo hicho pengine mwaka uishi huu kabla hajajikuta hukumuni au gerezani. Hujaishi kwa uaminifu katika wajibu uliokabidhiwa ama katika ndoa. Lakini na wewe leo unafurahia kutimiza mwaka hivi, na watu wa namna hiyo na wenyewe wanamshukuru Mungu pamoja nasi eti. Yaani umeiba lakini hukukamatwa, na labda amekamatwa mwingine. Umesaliti ndoa yako lakini unafika mwisho wa mwaka uko salama. Na wewe umekuja hapa kumshukuru Mwenyezi Mungu.
Mwenyezi Mungu nashukuru, niliiba lakini kwa upendo wako umeniweka salama, na kushukuru Mwenyezi Mungu. Ndio sala hiyo. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa mema aliyotujalia. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa uvumilivu, kwamba tulikuwa katika kipindi cha mwaka mzima na nafasi kwa akili na utashi wetu, kila mmoja kutenda anavyotaka, kuishi anavyopenda yeye, lakini umependa kuvumilia, umependa kujikatalia, umeishi katika hofu ya Mwenyezi Mungu, umebaki na kudumu katika imani. Hao ndio wanaopaswa kumshukuru Mwenyezi Mungu. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu ametulinda. Sio kwa sababu hatufi, sio kwa sababu hatuugui, lakini tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwamba katika majaribu yote hayo ya kipindi cha mwaka tumeuona uwepo na mwongozo wa Mwenyezi Mungu. Hivi tunavyotimiza mwaka, tuna sababu ya kuendelea kumshukuru Mwenyezi Mungu. Lakini la pili, tumekuja hapa kanisani kuomba msamaha na kutoa msamaha. Kila mmoja wetu ana sababu ya kumwomba Mwenyezi Mungu msamaha, kwa sababu kwa akili na utashi ambao Mwenyezi Mungu amekujalia, kwamba amekujalia akili ya kujua mema na mabaya na madhara ya mabaya na madhara, ama nisitumie neno madhara, na faida ya mema, na yenyewe ni madhara pia. Madhara yanaweza kuwa mabaya au mema, lakini kwa utashi wako, kwa utashi wako ukaamua kutenda yaliyo mabaya, ukaamua kusaliti familia yako, kusaliti jumuiya yako, kusaliti wajibu wako, unapaswa kuwa hapa leo kumwomba Mwenyezi Mungu akusamehe, kwamba nuru imetuzukia, yani kuzaliwa kwa Mwokozi Msamaha ambao tunauomba kwa Mwenyezi Mungu ili tuweze kupiga hatua, tuweze kutoka tulipo. Kwetu kuingia mwaka mwingine sio kutaja namba kwamba tulikuwa 2022, sasa tupo mwaka 2023. Huko kumekubadilishaje? Tunaweza wengine tukabaki kama wale walevi, tunageukiana na kuangaliana, tunajikuta wale wale, tunajikuta tupo pale pale. Na hivi tunapomuomba Mwenyezi Mungu msamaha, ni lazima tuwe watu tuliobadilika. Tumuombe Mwenyezi Mungu msamaha ili aweze kutupokea katika sala zetu. Kwani Kristo mwenyewe anasema, unapotaka kwenda kutoa sadaka yako madhabahuni na ukitambua una neno na nduguyo, una ugomvi na nduguyo, nenda kwanza ukapatane naye. Na hivi ndugu zangu, zaidi ya kumuomba msamaha Mwenyezi Mungu, unapaswa kuwaomba msamaha nduguzo, wanafamilia wenzako, marafiki na jamaa uliowakosea. Pengine mmekosana kwa kujibishana, mmekosana kwa kutokukubaliana matendo yenu, lakini wengine mmegombana pasipo mmoja kujua kwamba amegombana na wewe. Usipo samehe ama kuomba msamaha, tunabaki pale tulipo, na zaidi sana tunaweza tukawa tunarudi nyuma, kwa sababu tutakuwa tunamchukiza zaidi Mwenyezi Mungu, kwamba tunatambua lililo jema na lililo ovu. Na tunaambiwa Mwenyezi Mungu amemwekea kila mmoja wetu mema na mabaya. Chagua mema upate kuishi, chagua mabaya uangamie. Maisha ya msamaha ni kuchagua yaliyo mema, kuchagua yaliyo ya uhai. Katika kipindi cha mwaka mzima umeishi vipi maisha ya msamaha? Au pengine umekuwa sababu ya wengine kugombana, wengine kufarakana, wengine kutengana. Lakini na wewe mwenyewe moyo wako umekuwa mwepesi kiasi gani kusamehe? Sio tu kuomba msamaha kwa ulio wakosea, lakini umekuwa na wepesi kiasi gani kusamehe kwa walio kukosea? Ndugu zangu, haya yote Yanajenga msingi wa mafanikio kwa mwaka tunaotarajia kuanza. Na msingi wake ni nini? Kristo anasema katika Injili ya Yohane, kwa maneno ya Yohane, kwamba alikuja kwake lakini walio wake hawakumpokea. Ili kuweza kupata wokovu lazima Kristo aliyetoa mwili awe sehemu ya maisha yetu, ya familia yetu. Ni lazima tumpokee Kristo. Na hivyo hivyo tunapofikiria juu ya mafanikio, juu ya maendeleo, juu ya amani ya roho na nafsi kwa mwaka 2023, kama hatuwezi kupokeana, kama huwezi kumtambua kwamba aliye pembeni yako ni nani, na kama huwezi kumpa thamani ya utu wake, huwezi kuwa na maendeleo. Unahitaji kutambua taifa la Mungu na wajibu wako kwa taifa la Mungu. Na ndio sababu ambayo imefanya Kristo atwae mwili. Ndugu zangu, nipende kusoma kutoka waraka wa Mtume Paulo kwa Wakolosai sura ya 3. Anaeleza juu ya sisi kuvaa utu upya na kuvua utu wa kale, kwamba katika mwaka huu unaoishia, pamoja na mapendo na uwepo wa Mwenyezi Mungu na yale aliyotujalia Mwenyezi Mungu, yapo mengi ambayo pengine ukiyakumbuka unazimia moyo. Lakini Mtume Paulo anasema sura ya 3 kuanzia mstari wa 12, basi kwa kuwa mmekuwa wateule wa Mungu, watakatifu wapendwao. Nini maana ya kuwa wateule wa Mungu? Ni kule kuwa na moyo uliobadilika. Ni kule kutambua kwamba Mungu yumo ndani yako, naye nawe ndani yake. Ni kule kutambua kwamba tunaishi kama familia ya Mwenyezi Mungu. Na hivi Mtume Paulo anaendelea kusema, jivikeni moyo wa rehema, utu wema, unyenyekevu, upole, uvumilivu. Umekuwa mpole kiasi gani kwa wenzako ama kwa mwenzako? Umemvumilia mwenzako kwa kiasi gani katika kipindi chote cha mwaka? Umejitahidi kuwa mwema kwa kiasi gani? Mtume Paulo anaendelea kusema, mkichukuliana na kusameheana, ili mtu akiwa na sababu ya kumlaumu mwenzake, kama Bwana alivyowasamehe ninyi, vivyo nanyi. Zaidi ya hayo, jivikeni upendo, ndio kifungo cha ukamilifu, na amani ya Kristo iamue mioyoni mwenu, ndiyo mlioitiwa katika mwili mmoja, tena iweni watu wa shukrani. Neno la Kristo na likae kwa wingi ndani yenu katika hekima yote, mkifundishana na kuonyana kwa zaburi na tenzi za rohoni. Ndugu zangu, tumekusanyika hapa pia kuomba. Tumekusanyika kumwomba Mwenyezi Mungu. Kumwomba Mwenyezi Mungu kwa mwaka huu unaoanza wa 2023. Kumwomba Mwenyezi Mungu atujalie nini? Ndugu zangu, tukitambua kwamba sisi kama binadamu ni wadhaifu na maisha yanaposhindwa kuwa vile tunavyotarajia, wengine tunajikuta na uadui kwanza juu ya nafsi zetu wenyewe, baadaye taratibu unajikuta una uadui na jirani yako, na unajenga uadui hata na Mungu. Na hivi ndugu zangu, tunapaswa kumwomba Mwenyezi Mungu moyo wa uvumilivu. Daima tambua hakuna atakayeishi na wewe vile unavyotaka wewe, wala hakuna ambaye daima atatenda vile unavyotaka wewe. Na kama kuna mtu anaishi vile unavyotaka wewe, basi wewe ni Mungu wake, na wewe utakuwa zaidi ya Mungu, kwa sababu hata Mwenyezi Mungu ambaye ametuumba mimi na wewe kwa sura na mfano wake, hatujaweza kuishi vile atakavyo Mwenyezi Mungu. Na bado Mwenyezi Mungu ni wa huruma, Mwenyezi Mungu ni wa upendo, Mwenyezi Mungu ni wa msamaha. Sasa wewe ni nani? Mimi ni nani? Daima ujikute kwenye uadui na mwingine kwa sababu haishi vile unavyotaka wewe. Tena afadhali uwe na moyo wa kumwombea aishi apendavyo Mwenyezi Mungu, lakini unataka mwingine aishi unavyotaka wewe. Ndugu zangu, hiyo sio kuhalalisha kwamba uweze kuishi vile utakavyo kwa sababu mwingine anataka uishi atakavyo yeye. Haihalalishi hilo. Lakini ili wewe uweze kuishi na wengine, ni lazima uwachukulie wengine kwa upole, uwachukulie wengine kwa upendo, uwachukulie wengine kwa huruma ya Mwenyezi Mungu. Ndugu zangu, tumuombe daima Mwenyezi Mungu katika sala zetu. Kwa mwaka huu wa 2023, Tujaliwe kutimiza wajibu wetu. Wajibu wetu kwa kanisa letu, wajibu wetu kwa utume wetu. Tuitumikie imani yetu, na hilo linadai ujasiri, kwa sababu wapo wengine kati yetu hapa wameshagawanyika sana kiimani, na mpo humu ndani, mpo ambao hamuoni tofauti kuwa leo katika kanisa Katoliki na kesho kuwa katika kanisa jingine ama imani nyingine. Lakini pia mpo humu hata walimu wa imani nyingine. Tumuombe leo Mwenyezi Mungu tujaliwe kutumikia imani yetu kwa uvumilivu na kwa uaminifu. Lakini tumuombe Mwenyezi Mungu atujalie kutokuwa na moyo wa kukata tamaa. Katika kipindi cha mwaka unaoishia, kama nilivyosema mwanzoni, kila mmoja kwa namna yake amepitia majaribu na mahangaiko. Tumuombe Mwenyezi Mungu katika mwaka unaoanza tuweze kuona uwepo wake, kwa sababu pengine unaweza ukajikuta kwenye majaribu makubwa zaidi na changamoto kubwa zaidi, lakini ujaliwe kuona uwepo wa Mwenyezi Mungu. Tusipomuomba Mwenyezi Mungu kujaliwa kuona uwepo wake, tutavurugana. Tusipojaliwa kuona uwepo wa Mungu, tutapoteza imani na tutawapoteza wengine kutoka kwenye imani. Tusipojaliwa kuona uwepo wa Mwenyezi Mungu, hatutoridhika na aina ya maisha ambayo kila mmoja wetu amechagua, na yenyewe ni kumtumikia Mwenyezi Mungu, iwe kama mwanandoa, mtawa, padre au mwanafamilia, na katika utume wetu mbalimbali. Nuru imetuangazia, neno ametoa mwili akakaa kwetu. Wale waliompokea amewajalia kufanyika wana wa Mungu. Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.